Assalamu alaikum. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa kwa furaha ya muda mfupi, lakini wanaishia kwenye maumivu ya miaka mingi bila kujua kosa lilianzia wapi. Na ukweli ni kwamba kabla hujaoa kuna sifa tatu za msingi sana ambazo kama huzijui, ndoa yako inaweza kubadilika kuwa gereza la kimya kimya. Na sifa ya tatu ndiyo watu wengi huipuuza kabisa, lakini ndio chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika. Katika Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea mwongozo wa wazi kuhusu uchaguzi wa mwenza, ili ndoa isiwe mateso bali iwe ibada na amani. Sifa ya kwanza ni dini na imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wanawake huolewa kwa sababu tofauti: uzuri, mali, nasaba. Lakini Mtume akasema wazi, chagua mwenye dini. Imepokewa na Bukhari na Muslim. Mwanamke mwenye dini si mkamilifu tu kwa ibada, bali ataweka hofu ya Allah ndani ya ndoa. Huyu ndiye atayekusaidia kujenga nyumba yenye baraka, si nyumba ya migogoro ya kila siku. Sifa ya pili, tabia njema. Allah anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fasalihat kanitatu khafidhatu lilghaibi, wanawake wema ni wale wanaomtii Allah na kujilinda hata mume wao akiwa hayupo, katika Sura An-Nisa sura ya 4 aya ya 34. Hii inamaanisha nini? Si uzuri wa uso, si maneno matamu ya mwanzo wa mahusiano, bali tabia ya ukweli wakati hakuna anayekuangalia. Sifa ya tatu, usafi na uaminifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha jaa man tardhauna dinuhu wa khuluquhu fazawajahu, atakukujia mtu mwenye dini na tabia nzuri muozesheni. Imepokewa na Tirmidhi. Hapa tunaona msingi mkubwa wa ndoa ni uaminifu na usafi wa maadili, kwa sababu bila uaminifu hakuna amani, hata kama kuna mapenzi. Ndoa nyingi haziharibiki ghafla, zinaharibika kwa uchaguzi wa mwanzo usio sahihi. Uzuri unaishia, pesa hubadilika, lakini dini, tabia na uaminifu ndizo zinazobeba ndoa maisha yote. Ukiona video hii ni muhimu, basi usiishie hapa. Subscribe ili upate elimu zaidi ya ndoa, maisha na suna, na share kwa mtu ambaye anakaribia kuoa au kuolewa. Allah atujalie ndoa yenye baraka na amani. Amin.